Na ndio maana tumesema tumeweka chombo hapo, wewe unatolea huko.
Amina.
Nimeomba tu kwa leo kwa sababu kuna kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 1, utaona Ayubu 1:10 mpaka 11, utamwona Mungu anamsifu Ayubu. Mungu anamwambia Shetani, umemwona Ayubu mtumishi wangu? Mungu anakujua wewe ni mtumishi wake. Amen. Lakini Shetani anakujua na wewe kwamba umekuwa kuwaje mpaka umekuwa mtumishi wa Mungu.
Amina.
Mungu anaposema mtumishi wangu, Shetani anamwambia kwani yule mtumishi wako? Kwani Ayubu yuwakucha bure? Amen. Ayubu yule si kwa sababu umembariki. Kitu cha kwanza umembariki. Kwa Shetani mwenyewe anajua mwenye uwezo wa kubariki ni Mungu. Na Mungu akikubariki, baraka ya Mungu zinapelekana na ulinzi. Sikiliza nikwambie. Kuna watu sijui wana akili gani. Huyu anayesema hapa ni mtume.
Amina.
Kuna watu wanajua na shetani anabariki. Shetani abariki. Kwa kinywa cha shetani anasema hivi, kwani Ayubu yule yuwakucha bure? Si kwa sababu umembariki na tena umemzingira kwa ukingo, ndio maana anashindwa kuingia. Shetani kazi yake ni kuleta mateso. Shetani kazi yake ni kuleta shida. Na wakati mwingine Mungu anaweza akajenga ulinzi kwako, kumbe akilini mwako hamna kitu chochote vile. Amen. Sema amina kubwa. Yote yaliyoko mikononi mwa shetani ni mazingaombwe matupu. Shetani anamwambia Mungu, Ayubu yule yuwakusha bure, si ni kwa sababu umembariki. Biblia haijatuambia kwamba Mungu alikwenda kuondoa ukingo kumruhusu shetani ingia basi naondoa fence. Hapana. Hakuna andiko linalothibitisha fence iliondolewa. Shetani alitafuta wapi ambapo Ayubu kabomoa fence? Ni wapi? Ayubu ameshaacha ibada. Kama wewe huna muda na ibada, kila tukikuuliza niko busy.
Amina.
Ewe busy baba. Mungu akusaidie uje busy. Na kuku wa Krismasi wanatafutwa na wachawi. Na mchawi hali kuku hawa wa kisasa. Ana kuku wake maarufu anaowajua ndio wewe. Unajua niko busy. Be busy, be busy. That is not a problem. Do what you want to do. Lakini ipo siku mtakutana na yule anayezunguka zunguka, anazurura zurura huko na huko, humo mtakutana naye. Mkikutana naye, yeye ataingilia anapojua. Na alipoingia kwa Ayubu, Biblia inasema siku moja watoto wa Ayubu wakafa wote kwa siku. Kuna wengine wamenunua na nyimbo za Ambwene Mwasongwe, sijui Mwasonswe, sijui. Anasema majaribu yale. Na ukisikia zile nyimbo ndio unatulia na masosi kukutiririka kukutitiri. Kutimwe. Yana anaimba. Wakati watoto wa Ayubu wamekufa, Ayubu alitakiwa atumie ufahamu pale pale. Ayubu akasema Bwana Mungu alitoa na Bwana ametoa. Sasa twende katika tafsiri ya kawaida. Ni Bwana gani aliyetoa? Sisi tunasoma Biblia. Ni Bwana yupi aliyetoa? Usipokuwa na ufahamu utamsifu hata shetani. Usipokuwa na ufahamu utaungana hata na shetani. Kwanza ulivyokuwa unaingia uwe mlango, ulivyokuwa unaingia mlango kote huko ulikotoka ulikuwa unasikia tu taarifa ya Mtume Daudi, Mtume Daudi, Mtume Daudi, Mtume Daudi. Ulivyokuja hapa ulitamani sijui mkono wangu ulale juu ya kichwa chako. Ulitamani nikate hata kiganja nikupe uende nacho. Baada ya wewe kukaa kafanana na Ayubu.
Amina.
Kama sasa hata ukiambiwa simama juu, Wote wamekufa, nime pamoja na wachungaji, nimepona peke yangu kukuletea taarifa.
Aliposema jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hawajui hata staili ya kuomba. Wao wanamshukuru Mungu kwa kila kitu tu. Na kwa sababu wamesoma kuna kaandiko wanasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Elewa kuti
Ndaka toka hapa. Pata ufahamu. Yapo ya kumshukuru nayo Mungu, yapo mengine lazima tukae chini tuhojiane, na Mungu anasema njooni na tuhojiane, nanyi mpewe haki yenu. Wewe unatakiwa kuelewa Mungu sio wa kila jambo asante. Yapo ya kumwambia Mungu hapa kuna nini hapa.
Leo usipopona. Leo usipopona.
Wamehawajakaa kidogo, mwingine anakuja mbio,
Ayubu, mbuzi wote na ng'ombe wamekufa. Nimebaki peke yangu kukuletea taarifa. Jehova Bwana, jina lako libarikiwe. Ilikuwa ni gonjwa. Vyote vinakufa, walimwachia mke tu.
Akakaa sehemu, mke naye akaja akasema, una maana gani sasa? Mwanaume ni unatoa pesa matumizi. Pesa huna. Watoto wamekufa. Ng'ombe zimekufa. Wafanyakazi wamekwisha.
Na unapata mpaka na majipu yako hayo. Mimi nitakuwa kazi ya kutumbua majipu sababu yalikuwa yanaota ovyo ovyo. Unalitumbua hili usema saa sita jingine limechomokea ndani ya lile lile lililo uliotumbua asubuhi lile choo. Nasema ngwakubamba mbambo jiji.
Tukane Mungu ufe. Hata mke wa Ayubu alijua ukishamwasi Mungu kifo kiko mlangoni. Kwa anamwambia mtukane Mungu, Ayubu kafe, nimechoka.
Ndio maana nakwambia kuvaa suti na mke wako msifikiri mko moyo mmoja.
Umeelewa?
Mke wako ametoka huko amekununulia na nguo vizuri, tracksuit. Baby, na wewe ni baba nisema wewe baby wewe. Ukuitika na ukuitika kwa
Baby unaitika base? Baby gani?
Anakuletea kwa sababu mzima. Subiri ukijikuna hivi kurutu unatoka unarudia kukurutu unatoka kama unga. Utasema mtumishi wa Mungu omba tu ufe ukapumzike. Utafikiri alienda na anajua kwamba wanapumzikaga huko.
Amen. Shida ya Ayubu hakujua tatizo ni nini. Zaidi ya yote ni kumlaumu Mungu. Tunao akina Ayubu wengi humu, kazi yao ni kulaumu. Mambo yamekwama, analaumu.
Sikiliza nikwambie.
Munakaa na mimi hapa, lakini wengi hamnijui, wengi hamnielewi, wengi hamnitambui, ila wote ni watoto wa Mtume Daudi.
Hata Yesu alisema wengine ninao humu, lakini sio wa sisi.
Lakini wasisi hili wanamfahamu baba yao. Nikisema neno nimesema kwa sababu nilipewa kibali na Jehova niseme kwako. Nikitamka uzima kwa watoto wako lazima uwepo. Ukiona haujatokea ujue una tatizo. Haleluya! Nikisema ubarikiwe, ubarikiwe na umebarikiwa. Ukiona havijatokea kuna tatizo kwako.
Nilimwambia Jackson wakati hajui kitu chochote. Nilimwambia ninaona unakwenda kuwa bosi. Amen. Nilimwambia unajua unabii unatokea baada ya tukio.
That is not a prophecy. Nikamwambia unakwenda Uyole, lakini ofisi ninayoiona mimi ni ghorofa.
Amen.
Ila utarudishwa hapa.
Benki, mimi sijawahi kufanya kazi benki. Sina mtu ninayemfahamu benki, sina ndugu.
Kamwambia utarudishwa hapa. Na ukirudishwa hapa utaanza Kwenda, lakini utakuwa bosi.
Sikiliza.
Imetokea ghafla
Kule Uyole
wakampandisha cheo. Yaani hapa makao makuu wakamwita wakampandisha cheo ghafla. Akaja akaniambia. Aliponiambia,
alinipigia simu.
Aliponiambia tunaongea naye kwenye simu. Ili siku nyingine namuuliza Mungu,
mbona tuliongea kwamba
huyu atarudi hapa na kule anaenda kuwa bosi. Sasa wewe Mungu, mbona ulisema hivi?
Mungu akaniambia hamna, atarudi huku.
Haya, asante. Wakati huo nikamwambia lakini kwenye simu nikamwambia lakini unaenda kwa wapi? Akasema huyo, nikamwambia ila mimi naona kama narudi Mbalizi.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunamaliza kuongea. Kesho yake simu ndrrr. Unahitajika huko. Anafika anamwambia kiti chako hiki hapa. Alikuja tumekaa naye ofisini.
Akaongea kwa kusikitika,
nikamwambia wewe huyo ndio Mungu.
Na hapo ndio sawa sawa. Kaa hapo, utaibuka kutoka hapo, utakwenda kuwa juu. Hapo Mungu alipokuweka kuweka ndipo penye njia.
Mwanangu nampenda, akasema ndio, amen. Barikiwa. Akapokea. Wewe. Wewe
na viatu kuliko kwa hela. Mungu gani?
Sikiliza Mungu. Sio kwa sababu leo unawanyunda nyundo ndio msinitunze. Weka hela huko.